Mbunge wa Naivasha Jane Kihara anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa wagombea wengine wasiopungua 9 wanaomezea mate kiti chake katika uchaguzi mkuu ujao. Kila mwaniaji ameweka vipaumbele tofauti ili kuwashawishi wapiga kura takriban 200,000 wa eneo bunge hilo. Wakazi wa eneo bunge hilo wana matarajio chungu nzima kwa mbunge ajaye. Salim Swaleh anatupia jicho kivumbi cha ubunge huko Naivasha.
Eneo bunge la Naivasha lenye zaidi ya wapiga kura 150,000 ni moja kati ya maeneo bunge 11 katika kaunti ya Nakuru. Tayari mazungumzo katika majukwaa tofauti yamenoga kuhusu kibarua kinachomsubiri mbunge ajaye. IEBC imewaidhinisha takriban wagombea 10 wa kiti hicho hadi sasa. Hata hivyo, ushindani mkali unatarajiwa kuwa kati ya wagombea wanne wakuu. Jane Kihara ambaye ni mbunge wa sasa anatarajia kutetea kiti hicho kupitia chama cha UDA. Naye John Kihagi ambaye ni mbunge wa zamani anatarajia kugombea safari hii kama mgombea huru. Rebo Ngure naye ni mgombea mwingine ambaye anawania kiti hicho kupitia chama cha ODM, na mhandisi Ndegwa Nguthiru anatafuta kiti hicho kupitia chama tawala cha Jubilee. Nguthiru anasema kuwa tatizo la maji katika eneo hili ambalo visima vyake ni vya maji ya chumvi ni moja ya vipaumbele vyake maalum.
Na ni mambo ambayo nimeanza Swale, kwa sababu ninashibaga maji, ninajua mambo ya water distribution system, na niko na kazi yangu hata nafanya ya mifereji ambayo niko kampuni yangu. Kwa hivyo hiyo na mambo mengineyo ambayo najua challenge ambayo tuko nayo Naivasha ni mambo ambayo ni ya potable water.
Hata hivyo, mgombea wa tiketi ya ODM anaamini kipaumbele maalum ni kulainisha sekta ya kilimo ili kuwafaidi wenyeji.
Naivasha iko pale iko kwa sababu ya hayo mashamba. Na ukiangalia hiyo ni kujaribu kusema nitajaribu ku bring in the registration required ya kuweza kuboost ama kuattract investors.
Ngure anaitakidi kuwa mbunge wa sasa Jane Kihara amefeli katika majukumu yake na kwamba ipo haja ya kubadilisha uongozi. Ukimweka incumbent katika mizani kati ya max 10 unaweza kumpa ngapi?
Naweza mpatia 2 nikiwa very fair. Angekuwa anafanya kazi mzuri, singejitokeza.
Kwanza huyu amesimama tangu 2002. 2002 ndio mara yake ya 5 bado ataanguka.
Jane kwa upande wake anasisitiza kuwa akichaguliwa ataendeleza anachodai ni kuimarisha maisha ya kizazi cha kesho kupitia elimu ya leo.
Nimejenga mashule mpya, secondaries and primaries, kwa sababu hii upana hii constituency. Mimi nitakuwa nimesema ile kazi walinipea mimi, watu wa Naivasha sikuaibisha.
Juhudi zetu za kupata mahojiano na John Kihagi anayewania kama mgombea huru hazikufua dafu licha ya jumbe nyingi tulizomwandikia. Mabango ya kisiasa yametapakaa katika kila kona ya mji huu wa Naivasha, ishara tosha kwamba kinyang'anyiro cha ubunge katika eneo bunge hili ni moto wa kuotea mbali. Tumetaka kujua, je, wakazi wa mji huu wa Naivasha na eneo bunge zima la Naivasha wangependa mbunge atakayekuja baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ashughulikie nini kama kipaumbele cha kwanza maalum katika maisha yao?
Ningefurahia kama hii mataa ingewaka yote na hapa stage kuwe na mwangaza vizuri, tuweze hata kufanya kazi mpaka saa 5 na saa 6 usiku.
Atuangalie sana sisi hawkers pande wa kikazi.
Sana sana unga, juu kama saa hii nikiuza pesa mingi nauza 400. 400 hata ukienda nayo kwa duka ununue unga, hakuna kitu, hauna mboga, hauna sukari. Saa hii maisha imekuwa ngumu sana.
Hapana shaka kwamba mbali na matakwa ya wapiga kura, siasa za miungano, vyama, mirengo na hata makabila zitakuwa na nafasi fulani katika kuamua mbunge ajaye hapa Naivasha. Salim Swaleh, NTV, katika eneo bunge la Naivasha.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumzikoni. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia bado yamesalia tu, nitakuwa narejea na taarifa zaidi, usiende mbali.